Zilikuwa ni dakika 90 katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Mabao ni 0-0. Wananchi Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kutetema, huku Simba nao wakishindwa kunyunyuzia chumvi kupitia Papi Osman Sako. Hivyo mechi hiyo kutamatika kwa wawili hao bila kufungana, draw au sare ya bao 0-0. Baada ya mechi hiyo kutamatika, sasa ni rasmi ya kuwa wananchi Dar es Salaam Young Africans watabaki kileleni mwa NBC Premier League wakiwa na tofauti ya pointi 13 na mpinzani wao wa leo Simba ambaye ana mchezo mmoja mkononi mwake. Haya hapa mambo 10 ya Ally Kamwe baada ya mchezo huo kutamatika. Ally Kamwe ameanza kwa kuandika jambo la kwanza, dakika 180 za Kariakoo Derby bila bao kwenye ligi msimu huu. Ni dabi iliyotunyima bao lakini imetupa jibu la ubingwa wa NBC Premier League. Yanga watasherekea kombe lao, Simba watabaki na heshima yao. Kitu cha pili, tactically makocha wote walikuwa na wasiwasi kwenye mipango yao. Ni kama waliwaza zaidi hatima zao baadaye kuliko pointi 3 mbele ya mtani. Kivipi? Timu zote zilikwenda na mfumo wa 4-2-3-1, lakini tofauti ikawa kwenye utekelezaji tu. Yanga wakaseti mtego wao kwenye counter attack, Simba wakatafuta pasi mpenyezo nyuma ya ukuta wa Dickson Job na Mwamnyeto. Wapi walifeli? Jambo la nne, Moloko hakuwa kwenye fomu yake, hakuweza kutumia faida ya Mayele kusimama katikati ya Enoch Inonga pamoja na Joash Onyango. Simba walikosa movement za Mugalu ili kutengeneza nafasi kwenye half spaces ili Sako na Morrison kutumia. Jambo la tano, kuna funzo Henok na Onyango wamelitoa kwa mabeki wengine jinsi ya kudili na Mayele. Kivipi? Jinsi ya kuziba nafasi ya nyuma ya mwenzako. Asilimia kubwa Mayele alijikuta anafanya mikimbio yake katikati ya mabeki wawili wa Simba, ikampunguzia kabisa madhara yake. Heshima kwa Shomari Kapombe, mwili wa primary ukatili wa Guantanamo Bay, Wata Kid ameicheza dabi kwa miguu, kichwa na moyo wake. Ujasiri wake, kasi na timing nzuri ya kupokonya mpira iliwapa Yanga nguvu kwenye kujilinda. Jambo la saba, Mkude akaweka emoji za makofi. Ukitafuta kwa makini nini kilipunguza ukali wa Faisal Salum kwenye zoni ya 14 ya kiwanja anaposhambulia, utaiona kazi kubwa ya Jonas Mkude, sio kwa ajili ya kukata tu, ni kwenye brain na kukaba zone. Jambo la nane, Yanga wamecheza dakika 90 bila shot on target. Why? Kuna ubora wa Pablo tactically kwenye kujilinda, lakini kwa kiasi fulani uongozi wa Yanga umejua ni quality gani ya kuongeza kwenye kikosi chao kudeal na 1v1. Jambo la tisa, well done Ramadhani Kayoko na wasaidizi wake. Kiasi fulani mechi ilikuwa na pressure kubwa, kama wasingekuwa fit na makini kadi zingekuwa nyingi zaidi. Jambo la 10 na jambo la mwisho, Shomari Kapombe, mchango mzuri Mzamiru Yasin. Hongera kwa Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, mechi nzuri kwa performance zao. NB, kumbe inawezekana bila kuwasha moto. Hayo yalikuwa ni maneno ya mchambuzi Ally Kamwe baada ya mtanange huo kumalizika huko katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Nikukumbushe tu ni mtanange wa pili mfululizo wa Kariakoo Derby unamalizika bila timu hizo zote mbili kupata bao hata moja. Mechi ya mwisho walimaliza kwa bao 0-0 na mechi hii pia wamemaliza mabao 0-0. Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Unahisi shida ni nini? Asante sana kwa kufuatilia Habari Kwanza. Endelea kusalia hapa kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani.